Mashabiki wengine. Hili kugusa kwa namna gani? Kwamba timu
Mimi haijanigusa kwanza nimefurahi.
Sema shabiki wa Kolo kwanza. Ah, wewe kwanza shabiki wa Kolo. Sema shabiki wa Kolo.
Mimi nimefurahi kwa sababu tunatakiwa mpira upige hatua. Huu mambo madogo madogo haya mambo ya kijinga kijinga yasihusishwe na mpira. Yaani lazima kuwe na misingi na sheria ya timu ziheshimike. Yaani unapokuja kwenye swala la football unatakiwa machawa au wapumbavu wakae mbali. Umeona, huwezi kukaa unatuma vipi vijana wazuie timu kwenda kufanya final touch ya mazoezi kwenye uwanja? Wao ni kina nani? Eti tumetumwa na mamlaka muingizi timu. Who are you by the way? Sasa ili kuleta heshima mpira, mimi na nimpongeze Salim Try Again. Salim Try Again alisomea mpira na anajua kanuni za mpira. Ndio maana aliitisha akawaambia jamani, bodi ya wakurugenzi ya timu ya Simba akawaambia nisikilize, naijua sheria na ninajua namna gani hapa haki yetu ipo. Tusipeleke timu.
Mwijaku, leo basi bwana limeenda mpaka Bunju kule la Young
Lakini
Sasa ndio mtajua tuna viongozi wa aina gani.
Africans.
Mtu unachukua basi unacheza mafuta, kuna watu hawajafuturu. Ile hela kutia mafuta kulipeka Bunju, si bora ungekuwa wamekupa watu wafuturu.
Mwijaku, kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu hapa nchini, Yanga hapana, sio hiyo.
Usinipe mambo ya kikao cha masaa 72.
Tunaenda kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu Tanzania. Yanga kama walizuia Simba kuingia uwanjani, wana adhabu yao, ambapo Simba hakuna kipengele kinachosema kwamba kama walizuiwa kuingia uwanjani wagomee mechi.
Yes, sasa wewe ndio unasema ni maamuzi ya mtu.
Hilo.
Wana adhabu yao ipo, lakini maamuzi ya timu sasa. Kwa sababu tumeliona hili ni kubwa na ili kukomesha Simba sote inataka kukomesha.